Hello, hello guys, welcome again to my channel, and today I'm coming live from Mosocho, a place called Nyamondo, whereby jana tumeweza kuona video ama ma messages watu wanaendelea kuandika kwa mtandao kwamba Gusii nini imefanyika. Hapa niliko ni mahali ambapo mwanaume aliweza kumuua bibi yake kwa kumkata shingo. Je, kuna nini? Tumeweza kuongea na wanakijiji, ndugu yake, bwanake tu, ameweza kutuelezea kwamba wamekuwa wakikumbana kwa miaka mingi sana, na huyu mwanamke alikuwa anaishi kwao nyumbani, lakini hapo juzi aliweza kufika hapa angalau aweze kusalimia mtoto wake ambaye alikuwa ametoka Nairobi, ndiposa akaweza kupatana na mauti. Lakini hapo hapo tumeweza kuelezewa pia huyu mama wamekuwa wakilewa pamoja. Wanajiuliza maswali, je, ulevi pia inaweza kuwa ilichangia hiyo siku? Na wengine wanatuelezea kwamba henda ikawa hiyo siku walikuwa walevi wote, vile wanatuelezea. Maybe pengine walipoanza kugombana ndiposa wakaanza kutipishana, ndiposa mwanaume akaweza kusikia uchungu ama hasira na kumkata, kwa maana bibi amekuwa akiishi nyumbani kwao kwa muda. Sasa hivi ningependa msikize vile kijana ama mtoto wa ndugu yake pia ameweza kutuelezea kwa taarifa fupi vile anti yake aliweza kuuliwa na ameomba serikali iweze kumsaidia. Lakini kwa sasa hivi nasema guys, tukue watu ambao tuko na ubinadamu. Tusije tukaua watu ofyo ofyo tukikosana, ama mtu akikutusi wewe uko na haraka ya kumuua. Hivyo si vizuri.
Kwa majina ni Dennis Kisiora Uroba, ni kijana wa hii familia. Huyu ambaye amelala ni anti yangu. Ilikuwa Wednesday jioni nilipopata simu ya kuwa huyu anti yangu amelala, na pia investigation ambayo tulifanya kupata ya kwamba ni mzee amemuua. Sasa sisi kama familia tukachukua jukumu, tukapigia chifu simu akakuja, naye akaita mapolisi. Alipowaita wote wakaja mpaka ma DCI wakachukua mwili. Kwa hivyo kwa saizi sisi kama familia tujakaa tuongee kitu yoyote, lakini ile kitu ambaye tulikuwa tunaomba serikali, wanaona venye hii familia iko. Wengine walipoenda hapo jana waliambiwa ya kwamba postmortem lazima ifanywe. Nanyi pia venye mnaangalia hii familia, hata ukifuata mzuri, hii ni familia ambayo iko chini kabisa. Serikali kitu ingetusaidia peke yake. Yule ambaye alifanya kisanga yuko pale, wako na yeye, wacha abebe msalaba wake, sisi watusaidie tupange, alafu tuzike anti yetu kwa amani. Nashukuru.
Na pengine tungependa kujua anti yako wamewahi kuombana ama kukuwa na mambo na visanga visanga hivi?
Asante kwa hiyo swali. Huyo anti yangu wamekuwa wakikorofishana sana kwa miaka kama 20 hivi, wako wanaishi pamoja. Kwa hivyo sio kitu ambayo ilianza jana, ni kitu ambayo ilianza kitambo. Ndio.
Na labda hao wazazi wanatumia pombe ama?
Kwa ukweli ulevi nayo iko. Na hiyo ulevi wenye iko, hatutasema ya kwamba ni kitu ambayo ilianza jana. Na wenye ulevi ilikuwa na kila mtu alikuwa amelewa. Na hiyo kitu venye ilitendeka, hatutasema ya kwamba ni kitu ambayo ilikuwa ni kitu mzuri kwa hii familia. Na kitu ambayo tunakemea ni ile ya kwamba mabadili wote, hata mapastors waingilie ndani, hata kama ni serikali iangalie familia, waone venye wataisaidia.
Na labda wakati mzee alifanya hiki kitendo alitoroka ama alikubali kuwa yeye ndiye alifanya?
Mzee alikuwa kwa nyumba, venye chifu alikuja, alikubali.
Okay.
Yes.
Na inasemekana kwamba hapo jana, sasa kuamkia jana, ndio alikuwa amekuja kutoka kwao nyumbani akuje kusalimia mtoto wake ambaye alikuwa amekuja hapa.
Ya, asante sana. Huyu Madhe kukuja, alikuja kusalimia kijana wake ambaye alikuwa Nairobi. Kwa hivyo kwa siku mingi anaishi kwao. Kwao ni pale ng'ambo. Kwa hivyo kukuja kwa Madhe ni kukuja kusalimia kijana yake yule ambaye hawajaionana kwa muda.
So ndio akuja, alikuwa amekaa huko miezi kama ngapi hivi?
Huko amekaa miaka, ni kuonekana tu na kwenda.
Miaka. So ilikuwa ndio the first time wameonekana hapa kumsalimia.
Yeah. Yes.
So walifika kusalimia kijana wake ama ilikuwa aje maybe?
Alimsalimia hata walikula mchana mzuri. Pia venye alitoka naye, pia venye alitoka kwenda mahali alienda, sasa venye alirudi ndio kijana yake alienda kwenda hapa juu, kijana ya huyo kijana yake ambaye ni mchukuu ambaye analala huko, ndipo akapata hii kitendo kimetendeka.
Kumaanisha wakati hii kitendo ilitendeka hakuna labda hata jirani mwenye alisikia nduru.
Hapana.
Na pengine sasa nyinyi kama familia, umesema anti yako amekuwa akiishi kwao siku mingi sana. Labda pengine kuna njia mlijaribu kuongea na mama, kuongea na baba, muone vile mnaweza suluhisha hayo maneno.
Tumejaribu sisi wenyewe kama familia. Pia clan leader ambaye ni anko yetu ambaye ni mzee Sakari pia amejaribu kuongea maneno yake. Kwa hivyo ni kitu ambaye imekuwa kwa muda sana. Tuseme ya kwamba hata hiyo makizu venye ilikuwa inawekwa, wamejaribu, wamepatanishwa, pia hawelewani. Sasa sisi hatujui shida ni gani. Yeah.
So kufikiria kwako inaweza enda ikawa juu tumesikia wote wanakunywa pombe, enda ikawa vile wote wanakunywa, maybe hakuna mtu anataka kusikiza mwingine, ama kuonelea kwako ni vipi?
So sitasema ya kwamba lile jambo ambayo liko kwa hii boma, naweza kuelezea ukweli wa mambo ni ile ya kwamba hii ulevi inachangia. Pia ni kama hata mababu, hiyo kitu ni kama iko kwa damu kwa hii familia yetu. Hivyo ndio tulikuwa tunaomba ya kwamba mzuri tena mmekuja mweke hii maneno kabisa watu waisikize. Tukimaliza hii sherehe ya mama yetu, sisi kama familia tukae chini na wazazi sisi wote, ila ambapo kama ni maombi ifanywe kwa hii boma, kwa familia mzima. Hii familia ni kubwa kwenda huko juu.
Na labda katika hii familia kuna kisanga kama hiki ambacho labda kilitokea huku nyuma?
Venye nimesikia, unajua mambo yameongelewa mengi. Kwa hivyo sio kitu ya kwanza, ni kitu ambayo iko kwa damu. Yes.
Na tukimalizia malizia, ni ushauri gani uko nayo kwa wanakijiji wenye wako hii area ama kwa Wakisii jumla, sababu of late tumeona visanga mingi sana zinatokea huku Kisii mpaka watu wameanza kusema hawataki kusikia mambo ya Wakisii.
Kitu ambayo mimi ningeomba watu wetu wa Nyamondo, visanga zimetokea hapa ndani nyingi sana. Ule ambaye ataweza kuenda kanisani kabisa, aende kanisani ile ambapo ajue kama kuna Mungu. Bila Mungu pia hata nyinyi mahali mnaenda mtuweke kwa maombi.
Na pengine kuna namba ya familia mtu angetaka kuwapigia ama kuwapatia ile msaada, labda pengine uko na namba ya simu ya familia unaweza tusaidia ama
Namba ya familia ndio
tusaidie
0704 06 83 86.
na majina?
Dennis Gisiora Uruba.
Okay, thank you Dennis.
Asante sana.
Thank you.